Namna gani? Kama kamuuliza kijana changu, kama nyinyi mliza mtume wa haki tu, takauliza mtume wa haki katika Uislamu. Mtume wa haki katika Uislamu Sayyidina Muhammad, na kula dini kwa mtume wao ni wa haki. Nyinyi mmekosea na nakuuliza. Ule mwaka nakamuuliza baba yake shekhe, Mungu ni wangapi? Akaba fihi khilaf. Mungu ni wangapi? Fihi khilaf. Akamba Mungu katika Uislamu ni mmoja, musimalize. Kijana akisoma sasa usiku aliinuka, akamwambia baba, kwa hisani yako na kuomba usiniharibie kazi yako, uondoke sasa, maana tumeshakuuliza mpaka Mungu, kesho si utauliza kitu gani? Maana baada ya Mungu hakuna tena, afadhali uondoke sasa. Akamlazimisha babake atoke sasa usiku na mabegi yake naende zake. Asubuhi babako kwa wapi? Kameondoka. Basi ndio fi khilaf, chochote fi khilaf. Tunatanabahisha hadithi ni elimu, ina istilahi hali ya juu kabisa, namna ya kusahisha, namna ya mukabala, namna ya kuielewa, namna ya mafahimu yake. Sio kiambia hadithi ni dhaifu na wewe ukakubali kuwa ni dhaifu, pengine hadithi ile mutawatir hasa, lakini ule mtu amekuuliza uhodari kwa sababu yeye amesoma na ajua namna ya kupambanya. Ndio kwa sababu hiyo tunaona Al-Albani mara nyingi sana hadithi una kauli tatu. Kitabu hiki kitakuwa sahihi, kitabu hiki kitakuwa ni hasan, kitabu kile kitakuwa ni dhaifu. Kwa nini kwa namna hii? Maanake aliposoma kitabu kile alikisoma hadithi kwa njia isnadi sahihi, kaandika sahihi. Aliposoma katika kitabu hiki alisoma kwa njia isnadi hasan, akakwambia hasan. Aliposoma hapo upande ule alisoma katika isnadi ambayo kwamba ni dhaifu, akakwambia kwa ni dhaifu. Sasa utaona mara nyingi sana una tanakudh, kama aliandika Hasan Sagaf Tanaqudhat al-Albani, una tanakudhati nyingi sana, na ukwambia hapa na kadhaa, hapa na kadhaa, hapa na kadhaa, sababu wale wanazuoni wa hadithi hasa wana tahari ya kuyua katika kauli tatu ni amua ipi, kama Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani alikwambia hadithi pahala popote kwa ni hasani itakuwa ni hasani, habadiliki tena. Alikwambia kwa sahihi itakuwa ni sahihi, sababu amesikilia daraja ya kuhakikisha. Maana watu kwa muhakikina katika hadithi ni wachache sana, Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani na Al-Hafidh Subki. Na Subki hodari zaidi ni Taqiyuddin, maanake Subki ni 10, Subki si mmoja, Subki ni 10, na kila mmoja alikuwa ni hodari kumshinda mwenzani wake, lakini abrazuhum alikuwa ni Taqiyuddin, kisha ni kijana chake Tajuddin. Hawa Subki wawili ndio maarufu, lakini kuna Bahauddin, hata kuna Subki mwake akula Ahmadi na mwake akula Ali. Yule Ali ni baba, Ali ndio huyo Taqiyuddin. Sasa yule Ahmadi bado kuna shabab, asomesha darasa, atoa elimu za ajabu. Babake akapita kasikia darasa, akaambia durusu Ahmad khairun min durusi Ali wa dhaka inda Ali ghayatul amali. Durusu za Ahmad zimekuwa ni bora kuliko za Ali, maana kijana changu amekueleza uzuri kuliko mimi, na hii ndio moyo wangu umetulia kwa alhamdulillah, nimepata kijana aweza kueleza kunishinda mimi. Basi usisikie aina Subki kwa labda mtu mmoja, ukasikia aina Ibn Asakir ukafikiri ni mmoja. Ibn Asakir akaribia wanane. Abraz yake yule mwenye Tarikhi Dimishka, huyo ametunga kitabu cha ajabu Tarikhi Dimishka, 74 mujallad. Tarikhi Dimishki tu, Tarikhi Dimishki sio ya Sham, ya muimoya tu, 74 mujallad. Basi idh qala liqaumi ala tattaquna, tuko katika tauhidi. Tauhidi tauhidi tu, haina taksim. Zile taksimu zote ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala. Kwa sababu isipangane ati kuna uluhia, kuna rububia, kuna tauhidi, kuna ishrak. Basi ima mtu muwahidi au ni mushriki, ama kuna hili una hili una hili. Hii ni mipango imepangwa na aliyotia nguvu ni Ibn Taymiyyah, na wakashika kina Abdul Wahhab kafanya ndio dawa yake kubwa sana, amekuwa yeye kutangaza tauhidi. Ibn Taymiyyah kwa mwanachuoni wa hali ya juu kabisa kabisa, lakini Abdul Wahhab kwa mwanachuoni kwa mtu ayua tu.
Kwa sababu yake kusoma kitabu cha Abdul Wahhab hukubabanulia masala kiilmia tu, lakini Ibn Taymiyyah kata kutembeza kutembeze, na wakati mwingine akudanganye ya kwamba watu ukisikia watu tawasali wakitegemea ile hadithi al-ama, in kana sahiha, ikiwa hadithi ni tasihi, lakini hadithi kama hili ina makadhaa ina kadhaa ina kadhaa, ambayo kisha kuta baharini, kwa maana umetakidi hadithi si sahihi, kisha mbele ndio kwenda kukwambia wal hadithi sahihi. Baada ya mambo matatu maana ni kwamba wal hadithi sahihi. Sasa huko umeshakusahau wewe, na ukitaka kumjua alomwandama ni al-Imam Taqiyuddin al-Husni. Taqiyuddin al-Husni alimwandama akakueleza namna gani atumiao ibara sizo. Basi hawa walikuwa kazi yao atadhuruna baalan, mwamlingania hoyo Baal. Baali ni mwenye kutawali yoyote, mume akula Baali, na lugha nyingine Baali ni mke, na watu mara sana tumia Baali ni Rabbi, ni Mola, mwamlingania Mola mwingine sio kwa Allah. Watadharuna ahsana alkhaliqina, na wamwata ahsana alkhaliqina. Sasa Baali nani? Baali ni sanamu alikuweko sehemu za Sham katika Syria, mbele ya Dimishki, akiabudiwa na watu walikuwa na itikadi naye sana, walikifunga masafari masafa mbalimbali, na walikuwa na itikadi kubwa sana, mpaka wakamjengea mui wakauita Baalbek. Ule mui uko mpaka sasa wankula Baalbek, na ni mui una tarikhi ya ajabu na una miujiza ya ajabu, na mui kama hono huko, na alama ile ya sanamu iko, na alama majumba yao yako, na kuna pango za ajabu. Utakwenda kuingia ndani utaona majiwe yamesimama, huyu ni mtu ataomba dua, huyu ni mtu kama rukuu, huyu ni mtu ametegemea, huyu na ni majiwe tu. Watu funga safari kwenda kuyatembelea, ni katika vitu za ajabu katika tarikhi. Watadharuna mawadha ahsana alkhaliqin, katika fili ya Kiarabu nini? Tadharu wayadharu, fili hili madhi tu haina na masdari, haina fili madhi yake, na ingawa kaida iko ni wadhara yadharu, lakini hakuna Mwarabu yote atumia fili madhi wadhara, wote tumia fili, haitumika kwa fili mudhari peke yake na amri basi, kutumika fi'il mudhari yadharu, tadharu, tadharuna, dharhum, dharuhum, lakini hakuna wadhara wala hakuna wadhirun wala maudhurun. Ni fi'ili wenyewe Arabu wamesalihiana, na hapa ndio takutanabaisha kwa pande zote mbili. Lugha yoyote ina kaida, wenyewe wamefanya istilahi, hufai kukhalifu. Ukikhalifu siko ni hodari, huwa wewe umeiharibu ile lugha. Kiarabu kina kaida zake, huwezi kwenda kuizalisha fili. Kuna ingine ni mudhari tu, hata amri haina, kama falam yasi ladhina yaiasu, utaona fili mudhari tu, na ikiweko na ukiona leo la tayasi, sio kwa mbio mimi ile tayasi kwa tamaa yaiasi ni ya kuyua. Falam yasi ladhina hawakuyua, ambao kwamba yaiasi kama hili watu wa Kiarabu wametumia kwa fili nyingine, hawaisi ndio kuyua, ndio yaiasi hao, sio ile yaiasi kata tamaa, ile iko madhi na mudhari ya isa wa yaiasu ya asan fa huwa yaisu, ile valito kwamba yaiasi hii ya kuyua. Basi na Kiswahili ndio kabisa, kwa bahati mbaya sana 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 sana, wale wasojua Kiswahili ndio tupangia Kiswahili, hawajui Kiswahili kabisa, wamekuwa ndio ongozao Kiswahili. Basi kuzaliwa tu maneno hayana mezani, hayana kaida. Na sisi Waswahili hasa tumekuwa Kiswahili hatujui, tumekuwa ngoja tukapangia tena, huzua kaida zao na huzua yao sampuli, utakwenda kuona wamezua maneno mengine Waswahili hawaneni, hata kama kaida hukubaliwa. Utasikia mtu kwamba nimekwenda kupiisha pasipoti yangu, kupiisha ni kuipasha ubia, kupiisha Waswahili kwa.